Uhali gani mpenzi msikilizaji wetu wa kipindi wa redio yetu Mtawala Radio. Karibu kwenye kipindi chetu cha Turudi Eden. Utakuwa nami Davis Katunzi. Ningependa tufungue kipindi chetu kwa sala kidogo. Asante Mungu kwa kuweza kuwa nasi, kwa kuweza kutulinda na kutuongoza. Tunakushukuru kwa zawadi hii ya kutupa afya na kuweza kutusimamia tunapoenda kuanza kipindi hiki kujifunza. Uweze kuwa nasi yale malengo yetu ambayo tumepanga kuyaelekeza kwa wasikilizaji wetu yaweze kuwafikia wote na tuweze kuelewana, mwisho wa siku tuweze kufurahia uumbaji huu hapa duniani na kufanya yale yote ambayo yametuleta hapa. Amina. Ndio wapenzi wasikilizaji, karibuni hapa Mtawala Radio. Karibu kwenye kipindi chetu cha Turudi Eden. Turudi Eden, kuishi bila magonjwa. Utakuwa nami hapa mtangazaji wako Davis Katunzi. Kama kawaida kila siku ya Jumamosi kuanzia saa 11 mpaka saa 1 jioni tutakuwa na Dr. Praxeda Kokuhirwa Makanshu ambaye atakuwa anatuongoza kwenye njia za elimu sahihi za asili za namna ya kuishi maisha bila magonjwa. Kipindi chetu hiki unaweza kutusikiliza kupitia www.mtawalaradio.online au unaweza ukatufuatilia ukatusearch tu kwa kuingia Google au Google search yako yoyote na kuandika Mtawala Radio na utaweza kuiona hapo, na pia unaweza kutufuatilia YouTube at Mtawala TV na kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana kwa njia kwa at Mtawala Radio. Karibu Dr. Praxeda Makanshu.
Asante sana ndugu mtangazaji, kama ambavyo ni ada, nimekaribishwa na kutambulishwa kwenu kwamba mimi ni Praxeda Kokuhirwa Makanshu, na ni kweli wadau wengi ambao mmekuwa mkinifuatilia, ninafurahi kwa sababu sasa tumeamua kuendelea kupeana elimu ya hapa na pale ili mwisho wa siku uumbwaji wetu uweze kuwa na maana. Hatukuja duniani kwa ajili ya kuzurura, tumekuja kutimiza malengo yaliyotuleta duniani.
Yes, kama mlivyomsikia Dr. Kokuhirwa Makanshu, kipindi chetu cha leo tutajikita zaidi kwenye kuongelea kuhusu kinga ya mwili. Dokta atatuongoza kuanzia mwanzo kuhusu kinga ya mwili ni nini, namna ya kuimarisha kinga ya mwili na vitu gani vinashusha kinga ya mwili, lifestyle ipi tunatakiwa tuishi ili tuweze kuwa na kinga ya mwili yenye afya na tuweze kuishi maisha mazuri yasiyo na stress wala changamoto yoyote.
Asante.
Yes, dokta, kwa ufupi, mtu ambaye ajui kinga ya mwili ni nini, unaweza ukamwelezea kinga ya mwili kwa asili yetu ni nini, inamaanisha nini?
Asante. Ukiondoka kwenye mfumo ambao ni rasmi au definition ambazo ni rasmi, kinga ya mwili ni ile mekanizmu ya mwili ambayo inafanya mwili uweze kujipambania, mwili uweze kujilinda na magonjwa. Kwa hiyo ukisikia fulani kinga yake imeshuka, na kwa bahati mbaya tumekuwa tukifanya, sijui tafsiri yake ikoje, mtanisamee kuchanganya, lakini misinterpretation, kwa sababu Kinga ya mwili, mwenye kuumwa mafua, kinga yake ya mwili kwa sababu sehemu ya seli ya mapafu imeshuka. Mwenye kuumwa vidonda vya tumbo, basi kinga yake sehemu fulani katika kiungo husika imeshuka. Kwa maana hiyo, kinga ya mwili ni muhimu sana kwa sababu ndio magonjwa yenyewe. Mtu yeyote ambaye ana ugonjwa wowote, maanake kinga yake ya mwili iko chini, kwa sababu kazi ya kinga ya mwili ni kuulinda mwili na kuweza kupambania mwili uweze kuishi katika hali ya ukawaida. Kwa sababu ukiumwa, usipokula vyakula sahihi, maanake utafanya kinga yako kushuka. Ikishuka basi utapata magonjwa. Ukipata magonjwa basi tunaanzia hapo tena mambo mengine.
Okay, na kwa upande wa kinga ya mwili ni vitu gani ambavyo vinachangia kinga ya mwili kushuka?
Vipo vingi ambavyo vinachangia kinga ya mwili kushuka, lakini kwa kutaja kwa uchache, kinga ya mwili inategemea wewe unaweka nini kwenye mwili wako, nini unaupa mwili wako, kuanzia kwenye vyakula, kuanzia kwenye vinywaji, kuanzia kwenye mazingira. Nikiongelea mazingira ni pamoja na kila kitu inclusive. Kwenye mazingira yako umezungukwa na vifaa gani, umezungukwa na watu gani, umezungukwa na kila kitu ambacho kile kinaleta wanasema peace and harmony kwenye mwili wako. Hivyo vitu visipokuwepo, manake kinga yako ya mwili itashuka. Cha mwisho ni msongo wa mawazo, wanaita stress. Kinga ya mwili ina uwezo wa kushushwa. Utashangaa hujala kitu kibaya, hujafanya nini, lakini umeenda kulala umekosa usingizi. Kumbe una kitu ambacho umebeba. Na vitu vingi ambavyo ukibeba vitu ambavyo viko katika hali ya uhasi in negative form, hakika kinga yako ya mwili itashuka. Kwa hiyo kwa uchache hivyo ndivyo vitu vinavyosababisha kinga ya mwili kushuka, na utumiaji wa madawa kwa, yani ambayo yani umeambiwa utumie, ukuambiwa utumie, prescribed and non-prescribed medicine, kwa sababu lazima utumie dawa kwa ajili ya shida maalum, sio ukisikia kichwa kinauma umemeza. Ukifanya hiyo inapelekea mwili kuwa na stress. Ikishakuwa na stress kinga inashuka. Kwa hiyo hivyo, ndugu mtangazaji,
Na kwa upande wa hofu, hofu kwa sasa ni janga kubwa kwetu wa Tanzania. Kwa mfano mtu ana hofu juu ya maisha yake, ana hofu juu ya familia yake, ana hofu juu ya kazi, ana hofu juu ya pia akifa aende mbinguni, ataenda motoni. Hofu zote hizo zipo. Je, dokta, unaongeleaje issue ya hofu?
hofu katika vitu vinavyoshusha kinga ya mwili, hofu naweza nikaiweka namba 1. Kwanza tuna hofu ya vitu visivyojulikana, hofu of unknown. Yani kila mahali uendi to the fullest, yani uendi moja kwa moja kwamba umejimaliza, una uhakika ulikoenda, nitaenda kwa mkurugenzi fulani, nitamwambia hiki, nitamwambia kile, au leo nitakula hiki kwa sababu ni hiki ndicho kitakachonipa afya. Una hofu kwamba nisipo I say nimeshauriwa ninywe maji, nisipokunywa maji hivi I say yani mimi sijanywa maji. Yani manake hiyo hofu kwanza haikusaidii, inakuongezea shida. Kwa hiyo kuhofia kitu ambacho unajua kwamba kiko nje ya uwezo wako kwa wakati huo, unafanya kinga yako ya mwili kushuka. Kwa hiyo kitu cha kwanza, umekuwa na hofu ni tatizo. Ile hofu kuiruhusu imeongeza tatizo lingine sasa la kushusha kinga ya mwili. Matokeo yake kinga ya mwili kisha shuka, kwa sababu viungo vya mwili vinategemeana. Kinga ya mwili kisha shuka, wewe utajikuta una magonjwa yasiyopungua kuanzia 3, 4 na kuendelea.
Na kwa upande hii kinga ya mwili ina umuhimu gani kwa afya zetu? Maana watu wengi hili swala la kinga ya mwili limekuwa swala ambalo watu wanachukulia kitu cha kawaida. Atakula kitu fulani bila kujali, atafanya vitu fulani bila kujali, hata akiambiwa hivi vitu vinashusha kinga yako ya mwili, hivi vitu sio sahihi kwa afya yako, lakini bado ataendelea kuvitumia. Je, umuhimu wa kinga ya mwili kwa binadamu, kwa mtu wa kawaida ni nini?
Asante ndugu mtangazaji. Kinga ya mwili ndio wewe. Yaani ukiwa na kinga ambayo ni imara, ndio afya yako imara. Ukisha haribu afya yako, kwa sababu mara nyingi kama sio mara zote, afya zetu tunaziharibu sisi wenyewe kwa kutokujali, kama ulivyosema. Huwezi kula kitu ambacho akiendi kuimarisha, hakina faida kwenye mwili, ila kina ladha, kina ladha nzuri, kina sura nzuri, ukatarajia upate matokeo mazuri kwenye afya. Kwa hiyo mwisho wa siku kinga ya mwili kisha shuka, tutakutana kwenye mafomu, kwenye mabenchi, kwenye appointments za madaktari, kwenye kwenda sijui kutafuta watu wa kutuchangia viungo, kwenda kuwekwa vyuma kwenye viungo vyetu ambavyo na vyenyewe ni suluhisho la muda. Kwa hiyo mwisho wa siku, yani unaharibu afya yako, Kwa uzembe. Nasema uzembe kwa sababu ya kutokupenda kufuatilia, kujali, kwa sababu iliandikwa kwenye vitabu vya vitakatifu kwamba watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Sasa maarifa kumbe yapo na tumeanza kushare maarifa haya, na bado kuna watu hawafati. Unatarajia nini? Hakuna muujiza katika maisha, hakuna muujiza. Utaharibu kinga yako ya mwili, utapata matokeo ya kuharibu kinga yako.
Kwa mfano mimi hapa ndo nimetoka kusikiza sasa, nilikuwa napita hapa nikasikiza Mtawala Radio kuhusu kinga ya mwili, na ningetaka kujua, je, kinga yangu ya mwili je iko juu au imeshuka, na nawezaje kuimarisha kinga yangu ya mwili? Kwa mtu ambaye hiki kitu ndo amekisikiza sasa na angetamani kujua namna ya kuimarisha kinga yake ya mwili au namna ya kujifanyia kitu wanaita self diagnosis. Je, afanyeje kujipima, kujiangalia na ili aweze kuwa na kinga ya mwili imara?
Asante ndugu mtangazaji. Ni wajibu wa kila mmoja wetu kuwa daktari katika afya yake yeye mwenyewe. Kwanza lazima kujua kwamba kuna elimu ambayo ni formal na kuna informal. Na kwa bahati mbaya tumejikuta elimu ambayo ni informal haiko kwenye system, haipo kwenye mitaala, watu wengi hawaichukulii kama ni elimu. Na hilo ndio anguko letu walio wengi. Matokeo yake watu wanaangamia, tunarudi pale pale kukosa maarifa, kwa sababu viungo vyote, organs zetu, switch za miili yetu, switch za viungo vyetu zipo kwenye viganja vya mikono na kwenye nyayo. Lakini nani anajua? Kumbe mimi ningeweza kuzuia, kwa sababu njia hizi za kwa kutumia viganja na nyayo, una uwezo wa kujua tatizo kabla halijatokea, una uwezo wa kutibu tatizo kama limeshatokea, na una uwezo wa kujua tatizo, kutibu tatizo, lakini na kuzuia tatizo lisitokee. Lakini hakuna anaye, kwanza tuna hiyo kitu kuamini ambayo sio kitu kizuri sana. Mimi napenda watu wajue alafu ndo waamini. Ukiamini bila kujua bado uko pale pale. Lakini pili, watu wakikupa kitu leo umekisikiliza, kama unanisikiliza fanya, kama na hakuna kitu, taarifa imekujia bure. Usitarajie na mimi nikufuate nyumbani nikufanyie. Endelea kutafuta viongozi wa Mtawala Radio, wamenipata wapi mimi, au mimi mwenyewe napatikana wapi, ili nitakuonyesha mara moja, ambapo wewe mwenyewe utakuja kufanya hiyo hiyo experiment, utawafanyia familia yako, majirani, mpaka jamii. Kwa hiyo mwisho wa siku elimu hii itasambaa kwa wepesi na kwa urahisi, badala ya kusubiri hizi switch ziwe zimekufa kabisa, alafu unakwenda kutafuta gharama, unaanza kutafuta gharama ya kujitibu, aidha ufanikiwe au usifanikiwe. Njia za matibabu unazozitumia zingine ni rafiki, zingine sio rafiki, kwa sababu miili yetu ni asili. Tunapoingiza kwenye mwili chochote ambacho sio asili, kina faida kidogo na hasara nyingi.
Kwamba unapata ile relief ya muda mfupi, unapata furaha ya muda mfupi, ila kwa muda mrefu haina faida.
Unapata taarifa ya unajidanganya mwenyewe, kwa sababu unapata leo kwamba nimerelax, ila kesho maumivu yanakuwa ni makubwa kuliko ya jana. Kwa hiyo mwisho wa siku haina maana. Ni sawa sawa wanasemaga watu ambao wanatumia vinywaji kwamba akiwa anajisikia na stress anaenda anapata moja baridi moja moto. Ni kweli na kweli, akifika nyumbani analala, lakini kesho akiamka inakuwa ziko pale pale na zimeongezeka, kwa sababu bado kumbuka na huko hela ya stress imeongezeka, alafu bado hajapata suluhisho la tatizo lake.
Stress ziko pale pale.
Kwa hiyo mwisho wa siku hakuna sababu ya kujidanganya mwenyewe. Jiambie ukweli, jua kwamba mimi huu nilisema kipindi kilichopita au nilisema kwenye madarasa yangu nje ya hapa kwamba mwili ni chombo, kama ambavyo Mtawala Radio hii ni studio yao. Kuna mtu ana gari lake, kuna mtu ana watoto wake, kuna mtu ana mume wake, ndo vile vile kila mtu ana mwili wake. Kwa hiyo mwili ni chombo, tunza chombo chako. Kwa wale wanaoendesha magari huwa wanaambiwa hata siku moja isitokee ukaondoa gari ndani ya maeneo yako kuanza misele bila kuweka maji kwenye injini, bila kucheki kama injini ina maji ya kutosha, ndio, haina, ongeza. Vile vile chombo chako cha mwili kinachoitwa mwili lazima ukikague kila iitwayo leo, kwa sababu tunakutana na vitu vingi, tunakula vitu vingi, tunapata mazingira magumu ya watu ambao wanatuzunguka.
Lazima ukubali wewe mwenyewe kuwa daktari wa afya yako.
Na kwa mfano unakuta mtu anakuambia mimi ni mzima, mimi kinga yangu iko vizuri, ila mimi tu huwa na changamoto ya mafua na koroma tu. Je, huyo mtu unamwambia nini?
Ni kwa sababu hajui uzima maana yake nini. Huwezi kuwa mzima alafu una koroma. Huwezi kuwa mzima alafu una mafua. Mafua lazima utambue, na kwa bahati mbaya watu wakiumwa mafua wanatafuta dawa za kuzuia mafua. Mafua ni mwili unakupa taarifa kwamba kwenye mapafu kuna ukungu mwingi, kwenye mwili wako kuna maji mengi. Kwa hiyo unaruhusu yale mafua yatoke, lakini lazima uangalie kwa nini kwenye mapafu yako kuna ukungu, kwa nini kwenye mapafu yako kuna maji. Sasa matokeo yake tunatafuta dawa za kuzuia mafua. Kwa hiyo mwili ukiunyamazisha unanyamaza, si chombo chako kwenye dashboard. Na samahani, natoa mfano wa magari, sio kwa maana ya watu wenye magari, lakini ndio mfano ambao naweza nikautoa ukaeleweka angalau kidogo. Ukiwa unaendesha gari kwenye dashboard ukaona kuna engine oil taa imewaka, unachotakiwa kufanya ni kuweka pembeni, labda imepungua oil, nunua lita 2 5,000 uongezee uendelee na maisha. Ukidisconnect ile taa ili usiione, alafu kaendelea kukanyaga, utashusha engine. Engine gharama yake bei gani? Muda. The same applied kwa sisi binadamu. Unaposikia kichwa kinauma, hiyo ni taarifa, mwili unakupa taarifa. Unatakiwa kujua hivi leo nimekula nini? Hivi leo nimekunywa maji? Leo sijanywa maji. Hivi leo nimepumzika? Leo sijapumzika. Hivi jana nimelala saa ngapi? Nimeamka. Vyote hivyo vitakufanya wewe ujue kwamba kumbe nisipofanya hiki mwili unanipa taarifa hii. Watu wengi hawajui kusoma taarifa kutoka kwenye miili yao.
Na kuna watu wengine mpaka sasa hivi tumefika hatua kwamba miili hata haitoi taarifa tena.
Ndiyo, haitoi taarifa kwa sababu imezoea kunyamazishwa na au imezoea kutosikilizwa. Kwa hiyo mwisho wa siku mtu anakuambia ni kawaida, yani mimi mbona ni kawaida, mimi yani hata nikifanya nini mimi miguu yangu huwa inajaa. Mimi miguu yangu huwa inajaa. Au mtu mwingine kwa mama akamwambia nilivyokuwa mjamzito miguu yangu ilijaaga alafu nilivyojifungua haijarudi. Lazima ujue kwamba ulivyokuwa mjamzito kulikuwa na mgandamizo kwenye mishipa ya kupeleka damu na oksijeni kule, ilikuwa haifiki vizuri. Labda tishu zilikuwa hazifyonzi maji kuingia ndani. Sasa umeshajifungua, je, ule mgandamizo umetoka, si ndio? Sasa kwa nini mwili wa seli hazijizalishi ili ukarudi katika hali ya kawaida? Kwa hiyo unachotakiwa kujua, hutakiwi kuwa na mjamzito ukajiona kwamba una pressure, tunasema ni pressure ya mimba. Hakuna pressure ya mimba. Pressure ya mimba unakula vibaya, unasikia na kuna watu wanakibeba ujauzito, yeye tangia Januari mpaka mwezi wa 9 anakulaga chips. Yaani yeye mimba yake inapenda chips. Akila chips atapiki. Lakini ukimpa bamia akiangalia tu kwa macho anaanza kutapika. Kwa hiyo hivyo vitu hivyo unaweza kuona kabisa huyo mtoto ambaye hapendi, yani yeye hajazaliwa tu ni hatari.
Sawa.
Hiki kipindi sio kwa ajili ya porojo. Ninachokiongea hapa ninamaanisha kwa maana hakuna sababu ya watu na kwa bahati mbaya watu wanapenda kuna lugha fulani wanazipenda, yani lugha fulani za kubembelezwa, za kufanywaje. Mimi sina ukali kwa sababu sishiki fimbo kwa mtu yoyote. Lakini kuna vitu vingine tunatakiwa kuambiana kwamba hiki unatakiwa kufanya. Kuanza kufanya hakutakupa matokeo, ila kuanza kufanya utapata matokeo unayoyataka. Sasa watu wengi wako kwenye program. Haisai na mpango wa kuanza mazoezi mimi. Yaani ikifika Jumatatu, najeza nanunua. Anataka aende gym au atembee. Lakini nakwambia inafika mwaka unakata. Hajawahi kwenda mazoezi, anawaza, ana mpango lakini hatekelezi. So kuwa na mpango ambao utekelezeki, bora usiwaze kabisa.
Kwa hiyo hivyo vitu vyote hivyo vinachangia kushusha kinga yako ya mwili na mwili unawambia unakuwa mtu wa kutokufanya. Kwa hiyo mwili hata unawaza kitapita,
Hauwezi kukuletea kufanya kwa sababu unajua wewe huo ni mtu wa kusema, sio wa kufanya.
sio mtendaji.
Sio mtendaji. Alafu ukumbuke kuna mtu wa ndani na mtu ambaye kama mimi na wewe mtangazaji ambavyo tunaongea saa hizi tunaonana. Lakini kuna yule mtu wetu wa ndani ambaye yule ndiye anayemuongoza huyu wa nje. Kwa hiyo wa nje, wa ndani anakuambia labda unatakiwa kufanya mazoezi. Wewe unasema bwana leo kumeamka kuna mawingu leo sijui na nini. Ukishakuwa na hizo excuses tayari. Ukishajua kwamba natakiwa nianze kutengeneza vyakula hai. Vyakula hai tulisema kipindi kilichopita na tutaendelea kusema kila siku kwa sababu ndiko afya iliko. Vyakula hai ndiko ambako uzima upo. Alafu anasema bwana Nikifika sehemu fulani nitanunua kitu fulani. Hakuna kituo hapa Dar es Salaam ambacho hakiuzi matunda. Na sio kusema labda ni matunda yote ni ya kisasa au ya kizamani. Yako mixi. Ni juu yako wewe kujua unataka nini. Kuna vile ambavyo ni vya kisasa, kuna ambavyo ni vya kizamani. Wewe unataka nini?
Kila kitu kinapatikana.
Kila kitu kipo, hamna ambacho hakipatikani. Ni kwa bahati mbaya kwa sababu ya hiyo alignment. Kama nilivyosema kipindi kilichopita mtangazaji, ukishatoka kwenye reli ni kwa neema. Ukiona sisi kama hivi ni wake up call, tunakustua jamani, wewe unatoka kwenye reli, shukuru Mungu umepata second chance. Rudi kwenye reli, pata utambuzi, kuwa mtu wa kufanya, utapata matokeo.
Sawa sawa. Ndugu wasikilizaji, tunaenda break fupi kidogo. Endelea kutusikiliza hapa Mtawala Radio, na unaweza ukatusikiliza kupitia www.mtawalaradio.online. Unaweza kuchangia swali, maoni kupitia namba yangu 0746 95 67 74, au unaweza kutuma swali lako au kitu chochote cha kuchangia kwa namba ya daktari, namba 0754 50 1193. Tutarejea hivi punde.
Bukoba yo mawe, mbalira yo mawe, bona yo mawe. Bukoba yo mawe, mbalira yo mawe, bona yo mawe. Bukoba yo mawe, mbalira yo mawe, bona yo mawe. Abana yo mawe, abakazi yo mawe, abashaja yo mawe, bona yo mawe, bagurusi yo mawe, abazewe yo mawe, nabakaire yo mawe, bona yo mawe. Bukoba yo mawe, abana yo mawe, abakazi yo mawe, n'abashaja yo mawe, abagurusi yo mawe, n'abakaire yo mawe, n'abazee yo mawe. Bakagombigata, bagombibuga, bagomuyanga, bona mbalira yo mawe, ija mulebe yo mawe, ikikigene yo mawe. Bakagombibuga, bagombigata, bagomanga, mbalira yo mawe, ija barebe yo mawe, ikikigene yo mawe. Bukoba yo mawe, mbalira yo mawe, bona yo mawe. Bukoba yo mawe, mbalira yo mawe, bona yo mawe.
You are listening to Mtawala Radio, duniani kama mbinguni.
Bukoba yo mawe, mbalira yo mawe. Mbagyo ubigata, mabateme mbale, mbalira yo mawe. Malalo mbigata, mbukyo mbigata, mbalira yo mawe. Ije murebe yo mawe, ikikigene yo mawe.
Sikiliza Mtawala Radio kupitia www.mtawalaradio.online.
Bakagombe boga, mbalira yo mawe. Ije murebe yo mawe, ikikigene yo mawe.
Duniani kama mbinguni.
Ije barebe yo mawe. Bachumage sukari, runde kipoda, ije barebe yo mawe, mbalira yo mawe. Ije barebe yo mawe, mbalira yo mawe. Mbanywe sukari, runde kipoda, ije barebe yo mawe, nibalira yo mawe. Ije Ijabarebe yo mawe, Bukoba yo mawe, Mbalira yo mawe, Bona yo mawe, Bukoba yo mawe, Mbalira yo mawe, Bona yo mawe, Bukoba yo mawe, Mbalira yo mawe, Bashekanya ruju, baina maembe, ijabarebe yo mawe.
Yes, ndugu msikilizaji wetu wa Mtawala Radio, tunarejea tena na kipindi chetu cha Turudi Eden. Umetoka kusikiliza wimbo kutoka kwa MC Mtawala, Dr. Mtawala, unaitwa Yo Mawe. Huu wimbo ni wa Kihaya, lakini unaelezea namna jinsi gani watu tumetoka kwenye asili yetu, watu ambao sasa hivi tunateseka kutokana na usasa ambao tunaenda na fashion, lakini inapotupeleka sio sehemu sahihi. Tunaendelea na kipindi chetu hapa, tupo na Dr. Praxeda Kokuhirwa Makanshu. Kipindi chetu kipo kila siku ya Jumamosi kuanzia saa 11 mpaka saa 1. Kila Jumamosi tutakuwa tunaongelea masuala ya afya, afya sahihi, afya ambayo kila mtu anatakiwa kuishi ili aweze kuishi maisha yenye furaha na amani. Tunaendelea sasa na dokta, na tungependa zaidi kushirikishana wote kwa pamoja. Kwa hiyo kama una kitu, una swali, una kitu cha kuchangia, muda wake ukifika tutaongea hapa kwa pamoja. Dokta, tuendelee na mada yetu ya leo, namna ya kuimarisha kinga ya mwili. Je, vitu gani ambavyo kwa kuanzia ambavyo kila mtu anatakiwa afanye kusafisha mwili wake na kuanza kupandisha kinga yake ya mwili upya?
Asante ndugu mtangazaji. Kitu cha kwanza, watu wanatakiwa kujua kwamba kama umeingia ndani ya nyumba yako au umeingiza kwenye gari au kwenye nyumba matope, kabla ya kusema sintakanyaga tena matope kule nilikokuwa, unatakiwa kupiga deki na kusafisha nyumba yako ili uweze kufanya nyumba yako itakate. Katika upande wetu wa afya, kuna vyakula ambavyo baada ya kudetoxify, kufanya detox, kusafisha au kuondoa sumu kwenye mwili, unatakiwa kula vyakula ambavyo vina antioxidant properties, vyakula ambavyo vina viondoa sumu kwenye mwili. Na ukishafanya hivyo ndo unaanza sasa kwamba nilikuwa ninachagua, nilikuwa nimechafua. Umeshajua vyakula gani ambavyo ukila vinachafua mwili, alafu baada ya hapo anza kula vyakula sahihi. Vyakula nitataja kwa uchache kwa sababu vyakula ni vingi, na kwa bahati nzuri kwa Tanzania yetu tuna vyakula vingi kulingana na makabila mbalimbali vya asili. Na naomba niseme kuna vyakula ambavyo mmea umegawanywa sehemu tatu. Kuna sehemu ya matawi, kuna sehemu ya shina, kuna sehemu ya mizizi. Kuna vyakula vinapatikana kwenye matawi na majani yake, kuna vyakula vinapatikana kwenye shina, kuna vyakula vinapatikana kwenye mizizi. Sasa vyakula ambavyo ni vya kuwekea mkazo sana, vyakula vyote vimeumbwa ili tuweze kuvila na viweze kutupelekea sisi kupata uhai na kupata afya na furaha. Lakini lazima tule vyakula ambavyo vina antioxidant properties, kwa sababu unapokula, na ndio maana mara nyingi watu wamekuwa wakishauriwa kula mboga za majani. Lengo la kula mboga za majani pamoja na kuongeza damu, pamoja na kukupa vitamini, pamoja na kukupa sijui protein, lakini mboga za majani na matunda vina antioxidant kwa wingi. Kwa maana hiyo, utakapokuwa umekula majani, unapokuwa umekula mboga, umekula antioxidant, ni chakula, lakini wakati huo huo unapata kiondoa sumu. Na ndio maana watu ambao wanakula mboga za majani wanapata choo mara nyingi kuliko watu ambao wanakula vyakula ambavyo havina mboga za majani. Lakini wakati huo huo tuna vyakula ambavyo vinapatikana kwenye shina. Kwenye shina sasa Vyakula kama maboga. Boga ni chakula, boga ni tunda, lakini boga mle ndani lina mbegu. Majani ni mboga pia, lakini lenyewe kama lenyewe, maana kuna aina ya maboga. Kwa hiyo kuna maboga yale ambayo yanapanda juu na baadaye yana rangi nyeupe kwa nje na yana miba midogo. Kuna haya maboga mengine tumeyazoea yanatambaa chini. Tukija kwenye mizizi tuna magimbi, tuna viazi vikuu, lakini kuna vitu vingine vinaitwa ming'oko, vyakula vingine vinaitwa ming'oko, ni vyakula ambavyo vinapatikana mikoa ya kusini. Tunatakiwa sisi ni wamoja. Hii kusema kwamba Muhaya anakula ndizi basi mtu wa Singida hali ndizi sio kweli. Unatakiwa ujue kwamba ndizi anayokula huyu ina nini. Kama haina kitu usile, kwa sababu eti inapatikana na ipo.
Usile kwa fashion.
Usile kwa fashion, usile kwa sababu sasa hivi ni mambo yana trend. Watu wanakula kwa sababu kipindi kilichopita niliongelea habari za kisinia. Mimi sihitaji kuharibu furaha ya mtu. Lakini kama nilivyosema, usijidanganye pia. Kwa maana ukijiambia ukweli kwa kuuma lakini ukauelewa itakuwa ni vizuri, kwa sababu utakuwa umepona na umeleta maana. Kwa sababu naomba wote ni mashahidi wasikilizaji. Akiumwa mtu mmoja kwenye familia, ni familia nzima inaumwa. Kuanzia anayempeleka hospitali, ule muda ambao wanakaa hospitali, muda kwenda kukaa foleni na ule muda wa kuchukua namba. Lakini bado gharama ni kubwa ya matibabu, ambapo tungeweza kuepuka yote haya kwa kujali tu kwamba mimi bwana nitakuwa nakula mboga, nitakuwa nakula chakula hiki, nitakuwa nakula chakula kile.
Kwa hiyo utaratibu mzuri ni ule kwamba maybe unakula majani, unakula shina, unakula na mizizi.
Haswa huwezi kula chakula ambacho natamani kutaja lakini naomba nisitaje, kwa sababu nikitaja nitakutana na watu mlangoni. Sitaji, lakini najua mnajua. Vile vitu vyetu vile ambavyo vinakuwaga na kuna layers kama tatu hivi kama ngapi vile. Umeona eh? Vile huwezi kujua ni shina au ni nini kimetokea kile kitu. Kula chakula ambacho unakijua. Yaani ni haki yako, kwa sababu ni mwili wako. Kama ambavyo wewe umezoea gari yako kuweka oili ya Total. Siku ukiweka oili nyingine na ukasikia kwamba gari haichanganyi, ni wewe mwenyewe si ndio umeweka? Kwa hiyo unaposema kwamba mimi bwana mimi nakula bwana kama kufa kufa, watu tunakasirishana. Tunapenda watu tuhudumiane, tupeane elimu, lakini kutokujali kwetu kuna kutufikirisha sana. Kuna mtu anakuambia sasa wewe unaniambia mimi nisile kila kitu. Sasa unamuuliza usile kila kitu kwani mimi sili? Wewe hivyo unavyokula wewe umezoea. Sasa unajiuliza wewe umezoea, mimi nimezoeaje wewe unashindwaje? Lakini kama ambavyo mimi nimezoea kula hivi nikawa mzima, ndio vile vile na wewe zoea maumivu ili uendelee kufurahisha mdomo. Huo ndio ukweli. Hakuna namna ambavyo utakuwa salama kama utaacha kufuata kanuni ya asili, kama utaacha kufuata taratibu na kanuni za uumbwaji wako. Hakuna kitu ambacho kipo hapa kwa bahati mbaya, na kila kiumbe kimeumbwa na vyakula vyake sahihi. Tunapoona tunaumwa, ujue kabisa kuna mahali umemisbehave, kuna mahali umekula chakula ambacho sio, kuna mahali umetumia kifaa sio, kuna mahali umejipa matibabu sio, kuna mahali umewaza mawazo sio, mwisho wa siku kuna mahali umefanya kitu sio.
Kwa hiyo vyote hivyo kwa pamoja vikiunganishwa vinapelekea kinga yako ya mwili kushuka.
Kinga ya mwili kushuka.
Na ikishashuka magonjwa yanaanza. Leo ugonjwa huu, kesho na ugonjwa huu, inakuwa safari endelevu.
Inakuwa safari endelevu kwa sababu sisi tumeamua kujiachia miili yetu. Nimesema mwili ni chombo chako. Mwili wako ni chombo chako. Mimi nikiamua kukabidhi wewe mtangazaji hapa kwamba mwili wangu uangalie wewe, sio mimi ni uangalie, ndo hapo ambapo unaona mtu anaambiwa kwamba utatumia dawa maisha yako yote. Na akiwa anajua yeye mwenyewe anakuambia kabisa hizi dawa yani tangia nianze kutumia zinanipa ABCD. Lakini ukimwambia fanya 1 2 3 cha asili, rudi kwenye njia yako, utashangaa hilo tatizo limeisha, hayo yote unayosikia yameisha. Utasikia hivi, lakini unanihakikishia ni kweli. Kwa hiyo unajikuta unashindwa umhakikishieje mtu, kwa sababu mtu anataka udhibitisho. Na udhibitisho lazima afanye.
Siwezi kufanya mimi hapo ukapata matokeo wewe.
Kila mtu ana udhibiti.
Wajibu
Ni wajibu wako, afya yako ni wajibu wako, ni mwili wako.
ni chombo chako. Wewe sio mwili, wewe ule ni mwili wako. Yaani hiyo kitu watu wakiweza kuitafakari na kuijua, tutatoka hapo. Huwezi kuona kwamba wewe umeumbwa na kuna hii ambapo nadhani tutoke hapo. Hii watu tunaambiwa kwamba ukifikisha umri ya kuanzia 40, 50, sijui 60, wewe ni mstaafu. Naomba niwatie moyo wazee wangu wastaafu. Nyie hamjastaafu popote. Kwa sababu kupokea neno ustaafu, unapokea kinga ya mwili wako kushuka. Unajikuta unajiacha. Wewe nisema umebadilisha namna ya utendaji wako wa kazi, umetoka kwa mwajiri A unakwenda kwenye kujiajiri. Na hii ambayo hajafikia kustaafu ni jambo la msingi sana kuanza kujitegemea. Ajiriwa ni sawa, lakini jua kwamba una uwezo wa kujitegemea, kwa sababu watu wengi ambao ni wazee sasa hivi magonjwa mengi yameanza pale baada ya kustaafu, kwa sababu yeye alikuwa ofisini, analetewa zile juisi zetu za maboksi, analetewa
Buffet.
buffet, analetewa nuts zile ambazo za kisasa. Matokeo yake sasa hivyo vitu havipati. Amezoea kufuatwa na gari, gari yake anayo, lakini hajazoea kuweka mafuta yeye mwenyewe. Stress. Ukishapata stress, kinga chini. Ukitoka hapo una tezi dume, ukitoka hapo una goita, ukitoka hapo una mgongo, ukitoka hapo miguu imejaa. Yaani lazima ujiulize kwa nini mimi nimekuwa hivi.
Kuna ile hali ya kwamba mtu anauambia mwili wake nimestaafu. Kwa hiyo viungo vya mwili vinatambua kwamba sasa ni muda wa kupumzika, sasa ni muda wa kustaafu.
Na tafsiri sasa ya kupumzika na yenyewe bado ni tatizo. Kwa sababu kupumzika sio kulala. Unapumzika kazi A, unatakiwa uanze kazi B ambayo umeiandaa. Na kazi B sio lazima uwe ni mtu wa kulipwa na mtu mwingine, unajilipa mwenyewe, kwa sababu kuandaa bustani nyumbani kwako ya mboga utakuja kujilipa kwa sababu utaweka afya yako salama.
Somo gumu, somo gumu, lakini somo linaeleweka.
Ni somo jepesi, halina ugumu. Achilia, yani kubali kupokea kitu ambacho ni kipya lakini ambacho kipo, na ukiona kwamba kumbe ni kweli. Hii tabia mtu ameamua, huwezi kuamka saa 2 saa 3 wewe ukawa hauumwi. Yani wewe unaumwa. Hata kama una homa, hata kama usikii miguu kuuma, lakini unasema leo siendi kazini Jumapili, mimi ninalala mpaka saa. Kwa sababu mwili jinsi ulivyoumbwa, muda wa mwili kuondoa sumu ni kuanzia saa 4 usiku mpaka saa 8 usiku. Kwa hiyo wewe ukiona umelala saa 8, wewe ukiamua kuruka majoka mpaka asubuhi, endelea tu. Yaani pale wewe utakuwa umejitupa, hujalala mwili uweze kufanya kazi
Kwa hiyo inamaanisha hiyo siku inakuwa imepita bila kufanya sumu yoyote
bila kuondoa sumu yoyote. Haijalishi umeingiza sumu ngapi.
na bila hata kuimarisha hiyo kinga ya mwili yenyewe.
Sasa huwezi kuwa hujatoa sumu alafu kinga ikawa imara, kwa sababu mwisho wa siku kinga ya mwili ipo kwa ajili ya kuulinda mwili usipate magonjwa. Na hilo litatokea pale ambapo naongelea issue ya kupumzika. Itatokea pale ambapo utakuwa yale masaa 4 ya mwili kufagia na kutoa taka nje. Umeruhusu mwili ufanye hicho kipengele cha kufagia na kutoa taka nje. Na ndio maana watu wengi wakiamka asubuhi huwa wanapata choo asubuhi. Wale hata watu ambao wana constipation kubwa, ukimuuliza kama mimi napata choo mara moja, muda gani? Mimi nikishapata asubuhi tu basi. Uchafu umekuwa secreted masaa yale 4 usiku, asubuhi unayatoa nje.
Kwa hiyo mtu ambaye analala kuanzia saa 4 usiku mpaka saa 8, ya ile hiyo interval, hayo masaa 4 na kuamka ni tofauti na mtu anayelala masaa 8 au 10 kuanzia saa 8 mpaka saa 5 asubuhi.
Ni yani ni unapishana na afya, unapishana na kinga yako ya mwili.
Kwa nini huo muda?
Huo muda hamna, sio muda wa mwili kufanya usafi, kutoa uchafu ndani ya mwili wako. Nimesema mwili unatoa sumu wenyewe kwenye viungo vyake kuanzia saa 4 ya usiku mpaka saa 8 ya usiku. Ninajua kuna watu wabishi hapo, kuna watu wanaweza kuwa wanajiuliza akasema huyu mama yeye alikuwepo anauonaje kwamba unatoa sumu? Sasa wewe acha fanya, mimi napenda kila mtu aweze kufanya mwenyewe.
kila anachokisikia kwa sababu hakimgharimu mtu. Wiki moja kuwa unalala saa 4 mpaka asubuhi. Wiki nyingine lala saa 8 mpaka mchana. Si sawa tu? Si masaa yale yale. Ona nini kitatokea. Utaanza kupauka, sura itakushuka, hupati choo, utaumwa kichwa, utajaza mwili, utanenepa kwa sababu sumu zitakuwa zitoki nje. Constipation wewe ni ya kwako. Kwa hiyo kinga ya mwili ndio uzima wa mwili. Ukiona kinga yako ya mwili iko chini, na kwa bahati mbaya tumeaminishwa kitu kimoja, ukija kwa mtu akwambia kinga yako iko chini, anaweza akafa, kwa sababu tumeaminishwa kwamba kinga ya mwili kushuka ni watu wenye HIV. Lakini kiukweli ni kila mtu mgonjwa kinga yake iko chini. Kila mwenye ugonjwa, ukienda kumpima mtu mwenye malaria utamkuta kabisa kinga yake iko chini. Ukienda kumpima mtu mwenye kansa utamkuta kinga ya mwili iko chini. Lakini tumeaminishwa kwamba kinga yako ya mwili ikiwa chini ni mtu mwenye HIV, ambacho sio sawa. Kila mtu mwenye ugonjwa maana yake kinga ya mwili ya kuweza, kwa sababu mwili unatakiwa ujipambanie, mwili unatakiwa ujitibie. Sasa kama mwili haujaweza kutoa kujitibia na ukaruhusu kukua defeated, maana yake nini? Kinga haipo. Umeweka gate, lakini mwisho wa siku gate umeliacha liko wazi. Wezi wameingia, wameukata mapanga. Ni kosa la nani? Ni kosa la gate au ni kosa la wewe uliacha mlango wazi?
Kosa lako.
Imeisha hiyo.
Na kwa hapo tulikuwa tunaongelea zile aina tatu, lakini tukawa tumeenda nje kidogo, hatukuzimalizia ile kuanzia kwenye majani, shina na mizizi, kwa kwamba hiyo ndio balanced diet ambayo huo ndio mfumo sahihi wa kula ili uweze kuimarisha kinga yako ya mwili na namna ili uweze kuondoa uchafu mwilini na kuwa na afya. Kwa mfano, je, vitu gani ambavyo, mfano wa vitu ambavyo unaweza ukavitumia kama majani, kama shina na mizizi, ili uweze kukamilisha sahani yako ambayo kwa huo muda wako ambao utaamua kupata chakula, huo umekula chakula ile ambayo tumezoea kuita balanced diet.
Asante ndugu mtangazaji, unaweza kuvipata vyote kwa wakati mmoja au unaweza kuvipata kwa wakati tofauti, lakini katika siku moja ukawa vyote umevipata. Kwa mfano, kila tunda, labda umekula embe, saizi nitolee mfano, maana sasa hivi ni msimu wa maembe. Au umekula stafeli, umekula zao la juu ambapo pale pale yale majani yaliingia kwenye maua, baada ya maua yamepata tunda. Lakini wakati huo huo bado una uwezo wa kula majani ya maembe kama majani, kwa maana kutengeneza green juice au kutengeneza smooth juice. Hiyo ni smoothie umeipata. Lakini wakati huo huo bado kwenye shina tuna mdalasini. Watu wote kama sio wengi wanajua antioxidant ya mdalasini, kazi ya mdalasini kwenye mwili. Kwa hiyo bado utapata, kama utasema kwenye chai yako umeweka mdalasini, kama kwenye mboga yako umeweka mdalasini, kama kwenye chakula chako umeweka mdalasini, tayari umeingia kwenye shina. Bado inawezekana jioni wewe ukasema mimi nitakula magimbi, ni mzizi, una magimbi, una mboga yako ya mchicha, lakini wakati huo huo asubuhi kunywa smoothie. Umemaliza tayari, umeshakula mti mzima. Na kwa kukula hivyo, manake utakuwa umejiunganisha na asili, ambapo kwa kufanya hivyo itakusaidia wewe kuwa na afya, kwa sababu tunapumua na tunavuta hewa ya carbon dioxide na kuvuta hewa ya oxygen. Lakini ukila smoothie au green juice, manake unakuwa umepata kama faida mara mbili. Unapata hewa ya kawaida, lakini umekula lile jani linalozalisha hiyo hewa. Kwa hiyo ndio maana tunasema ni vizuri sana kuhakikisha kinga yako ya mwili iko vizuri. Ni vizuri sana kuhakikisha kinga yako ya mwili unailinda kwa gharama yoyote. Usisubiri Kinga yako ya mwili kuwa chini, kuanza kuwekewa mashine, kuanza kuambiwa una hiki na hiki, kuanza kuambiwa, kwa sababu hakuna hospitali yoyote duniani ambayo inatoa matibabu ya kinga ya mwili. Hakuna hospitali yoyote duniani. Kwa hiyo kinga ya mwili kumbe iko mikononi mwa mgonjwa, iko mikononi mwa mtu.
Hizi ambazo tunapata tunaziita kama ni first aid.
Hizo ni first aid ambazo za kukufanya wewe ustuke kwamba hapa kumbe nimeharibu kiasi hiki. Kwa sababu ukienda kuwekewa pingili, nitoe mfano, labda mtu ame pingili za mgongo labda zimesagika au sijui ni za magoti zimeilika vile vikombe, kwenda kuwekewa vyuma au plastiki zingine, ule sio mwili, ule sio mfupa wa mtu. Pale ambako wamechomelea na zile screws huku pembeni zimeshikiliwa na nyama. Kwa hiyo nyama ile itaendelea kuchimbwa na hivyo vyuma, matokeo yake utapata magonjwa makubwa ambayo yani wala kuyatarajia. Lakini kumbe kama ungeweza kuishi maisha sahihi, ungeweza kuitii asili, ungeweza kula kunywa madawa. Na kwa bahati mbaya dawa zetu za asili ni ziko rafiki, zinapatikana kwa urahisi, lakini watu hatuwezi kunywa, hatuna mazoea ya kunywa dawa zetu za asili kwa sababu bado hatujaumwa. Na ndio tunarudi pale kwamba ni kuna umuhimu wa kuweza kujitambua namna gani una uwezo wa kujua ugonjwa kabla hujafikia stage ya kuwa mgonjwa. Zoea kuwa unatengeneza. Bahati mbaya tumeaminishwa kwamba magonjwa ya madawa ya asili yanaharibu baadhi ya viungo. Lakini naomba niwaambie, hii nawaambia na nitaisema popote nitakapokuwa nimesimamishwa. Hakuna mtu anayetumia dawa za asili mwezi mzima, asubuhi, mchana, jioni, anakunywaga tu asubuhi na mchana, ambazo zina ukali wa kwenda kuua viungo. Dawa ambazo nyingi tumekuwa tukizitoa kwa wagonjwa wetu ni zile ambazo ni tunaziita dawa kwa sababu zinatoa matokeo. Tunatoa sisi dawa ambazo ni virutubisho, na ni virutubisho asilia, sio vile virutubisho ambavyo vimeshawekwa kwenye blister. Na maanake ile blister na yeye ni changamoto nyingine, lakini huko mimi sipo. Ninachotaka kusema, nikikwambia tumia mwani, najua kabisa ni mwani gani uliopatikanaje, lakini nina ushahidi wa wagonjwa ambao wametumia mwani A na mwani B na wakapata matokeo. Kwa hiyo uwezo sisi wenyewe kwa wenyewe kuwa mifano tunao.
Ndugu wasikilizaji, tupo hapa Mtawala Radio, tunaendelea na kipindi chetu cha Turudi Edeni, kuishi bila magonjwa. Kila Jumamosi tutakuwa na Dr. Kokuhirwa Makanshu, mtaalamu wa tiba lishe, ambaye atakuwa anatuongoza kwenye njia sahihi za asili ambazo zitaimarisha afya zetu. Na somo la leo tulikuwa tunaongelea namna ya kuimarisha kinga ya mwili, vitu gani tufanye ili tuweze kuwa na kinga ya mwili thabiti. Tutarejea hivi punde.
Unasikiliza Mtawala Radio, duniani kama mbinguni.
Ukiwa njiani, ofisini, kwenye gari, unasikiliza redio Mtawala Redio.
You are listening to Mtawala Radio, duniani kama mbinguni.
Roho yangu na ikuimbie, roho yangu na ikuimbie. Bwana Mungu, nashangaa kabisa nikitazama jinsi ulivyo, nyota nguru mo vitu vyote pia viumbavyo kwa uwezo wako. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. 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 Nikitembea pote duniani, ndege huimba na wasikia, milima hupendeza macho sana, upepo nao nafurahia. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo.
Hii ni Mtawala Radio Online, duniani kama mbinguni.
Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu.
Tunarejea kwenye kipindi chetu Turudi Edeni, kuishi bila magonjwa. Kama kawaida upo nami Davis Katunzi, producer wako, presenter wako wa kipindi chetu cha siku ya leo. Pia tupo na Dr. Kokuhirwa Makanshu, mtaalamu wa tiba lishe, na anatuletea njia za asili za kuimarisha kinga ya afya. Somo la leo ni namna ya kuimarisha kinga ya mwili ili tuweze kuishi maisha yenye afya na furaha. Dokta, tungependa tuendelee na kipindi chetu. Kwa mfano, kuna swali nimepata hapa, vitu gani au wanaziita tuseme hizi njia zipi za asili ambazo mtu akitumia anaweza kupandisha kinga yake ya mwili?
Asante ndugu mtangazaji. Kitu cha kwanza ambacho ningeshauri na ninashauri na nitaendelea kushauri, watu watumie sea moss kwa sababu mwani, lakini mwani ambao wa asili. Sasa ni mwani upi wa asili na upi sio wa asili, maelezo yake ni marefu. Ule wa kupandwa na ule ambao sio wa kupandwa kuna tofauti katika utendaji wake wa kazi. Ule ambao ni uko kwenye unga na mwingine uko kwenye jeli una tofauti katika utendaji wake wa kazi.
Ni nini kimeongezwa kwenye mwani huu na nini hakijaongezwa kwenye mwani huu, na yenyewe ina maelezo yake. Lakini mimi ninashauri sana, ili kwa sababu magonjwa yote, ndugu mtangazaji, kinga ya mwili kushuka inatokana na upungufu wa madini mwilini. Viungo vya mwili vikipungukiwa na madini, basi utapata ABCDs, ups and downs za magonjwa. Mwani ambao una bladder au kisafisha kibofu inaitwa, unafaa sana kwa ajili ya kupandisha kinga ya mwili na kuweka kinga ya mwili katika hali ya ubora, kwa sababu madini yote 102, maana mwani una madini 92, lakini ukiweka na bladder au kisafisha kibofu, mwani huo unakuwa na madini 102. Kwa waliosomea sayansi ya binadamu, inasemekana binadamu ana madini 102 ndio ameumba mwili wake. Ndio maana ukila vyakula vyenye madini tofauti tofauti unakuwa unajenga mwili kwa namna moja au nyingine. Hicho ni cha kwanza. Lakini kitunguu maji. Kitunguu maji ni manake bila valvu za mapafu yetu na mapafu yetu kwa ujumla kuwa vizuri, yapumue na yapumue, yavute na kutoa hewa nje kwa uhuru bila mkwamo wowote, kitunguu maji kitakupa matokeo mazuri. Lakini wakati huo huo tuna turmeric, tuna manjano, tuna binzari. Yani binzari au manjano au turmeric ni kiondo safisha mwili, lakini ni antioxidant ya hali ya juu, lakini ni vyakula ambavyo ukivila, ninasema vyakula kwa sababu sisi tumezoea kuita viungo. Mwili haujui kwamba haya ni maji, hii ni juisi, hii ni pipi, hii ni bigijii. Wenyewe unajua ni chakula. Kwa hiyo vyote hivi ni vyakula. Na vyakula tunavyokula wanaita between the meal. Kwa maana tumezoea tuna milo mikuu mitatu, asubuhi, mchana na jioni. Lakini hapo katikati tunapenda sana kutupia. Umechukua ice cream, umechukua peremende, umechukua popcorn, umechukua vitu mbalimbali ambavyo kila unachokula kinakuongezea au faida au hasara. Chochote unachokula. Yaani wewe ukijikuta tu umechukua tu kipande cha karanga umetupia, korosho umetupia, au itakupa faida au itakupa hasara. Lakini dawa ambazo ni nzuri kwa unaweza kujiwekea utaratibu. Maana mtu unamwambia tumia dawa hii, anakwambia kutwa mara ngapi? Yaani tushazoea hiyo kutwa mara ngapi. Tumeiprogram miili yetu kuzoea hiyo kutwa mara ngapi. Lakini ukumbuke kwenye mwili, kwenye tumbo hakuna hizo saa. Saa ni sisi wenyewe, na hizi saa zinatugharimu. Na ndio maana siku ya kufunga wale ambao wamezoea kula na hawajui kufunga ni nini, ikifika ile saa na kunywaga kitu fulani au nakula chakula fulani, mwili unaishiwa nguvu, kwa sababu mwili unadai, si umezoeshwa? Mwili umesetiwa. Ukiuseti hivyo utakusumbua. Lakini ukikubali kusumbuka kwa siku mbili tatu, baada ya hapo unaanza kusoma kodi nyingine kwamba kumbe sasa hivi mwendo wetu ni huu. Kwa hiyo naomba tuendelee kuwa tayari kupata kinga ya mwili ambayo ni sahihi. Tuna dawa nyingi za asili, hapa nitataja chache sana. Kuna mwarobaini, kila mtu anaujua. Unaweza usiunywe, lakini ukijifukiza tu ukashangaa ulikuwa una homa na homa ikaondoka. Hujaunywa, lakini kumbe vinyweleo na vitundu vilivyokuwa kwenye ngozi ni vingi sana ukilinganisha na vile ambavyo viko kwenye ambavyo ungetumia mdomo. Na ndio maana watu ambao wanapenda kuogelea maeneo ambayo hayako salama wanapata magonjwa sana ukilinganisha na mtu ambaye amekunywa hayo maji kupitia mdomoni. Kwa hiyo lazima tujue kwamba kumbe mwili wetu ni wa kutunzwa kiasi gani. Ukipaka kemikali fulani kwenye mwili kwa jina la kipodozi, jua hiyo sumu umeingiza ndani kwa wingi, kwa sababu sehemu kubwa ya miili yetu ni ngozi. Tusipotumia ngozi yetu vizuri, ndio tunashangaa tunapata kila aina ya kansa, alafu tunashangaa tumepata wapi? Lakini kumbe tunapaka vipodozi ambavyo vina vitu ambavyo sio vya asili, matokeo yake tu mwili unakataa, na mwili ukikataa, namna ya kukwambia kwamba tumekataa, utakwambia tu, ndio utaenda kupimwa, utaambiwa mara unawashwa, mara una allergy, mara una niki, mara una, lakini kumbe ni mwili unasema. Na usipousikiliza, usipoupa nafasi ya kuusikiliza, utakupa gonjwa takatifu kubwa, unapumzika nalo.
Lakini pia tuna mchaichai, lemon grass, ina kila aina ya jina, lakini tena wengine sisi wa asili, mchaichai pia ukiuoga utakufurahisha. Utakufurahisha kuanzia unavyojisikia vizuri, lakini pia ni dawa ambayo inaondoa mikosi isiyoeleweka hii, maana tunakutana na watu mbalimbali na tunakutana na mambo mengi mbalimbali duniani humu. Mchaichai pia una antioxidant kwa wingi, mdalasini pia nilikuwa nishausema, lakini majani ya mstafeli mnakumbuka wadau. Ndugu zangu wa Tanzania, mistafeli tunayo. Ukipata tunda lile, hukulipata umepata majani yake yale. Kinachotufanya tunanyanyuka kwenda kununua sehemu fulani majani ambayo ni imported yameingizwa ndani ya nchi, hizo tunaita kwa jina la kizungu tea bags. Mle kwenye zile bags hatujui kumefungwa nini. Hujui kwamba pengine ile karatasi yake pengine ina kuna plastic ambayo labda imefungwa, kuna vitu fulani ambavyo, kwa sababu kama nimewahi kusema au naendelea kusema kwenye magrupu yangu mengine, kuna kila haja ya kula. Kwa nini ule kitu na umekila kutoka kwa nani, na hata ikiwezekana hata ile nguvu au energy ya yule mtu anayekuuzia ni vizuri kuijua. Na ndio maana kuna mtu anaweza kukuuzia dawa ile ile ikafanya kazi, ukaenda kwa mtu mwingine dawa ile ile isifanye kazi. Tuache kuwa tunachukulia poa maisha. Lazima tuanze kujiuliza kwamba kwa nini nilivyotumia dawa ya fulani nilipata matokeo, lakini kwa sababu anauza ghali nikaenda kununua kwa mwingine, nilivyonunua kwa mwingine sijapata matokeo. Kwa hiyo lazima tuangalie energy ya watu ambao wanatuhudumia. Siwezi kusahau mmea pendwa, mmea nadhani niite mmea mtakatifu, unaitwa aloe vera. Aloe vera ni mmea ambao una faida nyingi na watu wengi tunazo aloe vera majumbani, njiani, hata kama hujaipanda njiani ipo tu. Tuzitumie hizo kwa sababu aloe vera watu hawaipendi kwa ajili ya uchungu, lakini habari njema ni kwamba aloe vera ukikata katikati haina uchungu hata kidogo. Tulishasema mbegu za mafenesi. Fenesi kama fenesi ni tunda, lakini mbegu za fenesi zina wanga ambao ndio wa kutupa sisi nguvu. Maana watu tunapenda nguvu. Utasikia nisipokula wanga nitapata wapi nguvu? Lakini hakuna mtu ambaye hata ukimpa container ya mahindi hapa atapata nguvu kuliko tembo, hayupo. Na tembo, mtu anakuambia tembo yeye ni tembo. Anaitwa tembo lakini kaumbwa. Kaumbwa. Tutumie sana tangawizi. Tangawizi inaeleweka na sasa hivi unajua ndio bahati mbaya ambayo ipo kwamba tuna zingine zinasema original, zingine sio original, lakini kuliko kukosa kabisa bwana, mimi nasema tangawizi. Tutumie tangawizi, tuzoee kutengeneza viungo. Unawezekana ukatengeneza kama ukipata fresh ni vizuri zaidi, kwa sababu kadri unavyofanya kitu kwa mkono wako ndivyo ambavyo hicho kitu kitakutii, ndio kadri ambavyo kitu hicho kitakupa matokeo. Kwa hiyo kununua vitu ambavyo tayari vimetengenezwa ni sawa. Ni vizuri kujua watu waliotutengenezea bidhaa za kuweka mdomoni kwa ajili ya kuimarisha kinga ya afya zetu wana energy gani. Ni hiyo ni jukumu la kila mtu. Ni wajibu wa kila mtu kuanza kubadilisha. Kipindi kilichopita tulisema kuna kila sababu ya mtu kusafisha mazingira kuanzia ndani mwake na mazingira yanayomzunguka. Kuna kila sababu ya kuanza kujiuliza kwa nini mwanzo ilikuwa hivi, kwa nini sasa hivi haiko hivi. Ni kweli hatuwezi kurudi nyuma 100%, lakini ukiamua pia kurudi 100% unaweza, kwa sababu kila kitu tunacho. Kila kitu tunacho.
Na kwa upande vitu, kuna wengine, kuna ile nilipitia sehemu nikaona wanasema mazoezi ni kitu kikubwa sana kwenye kuimarisha kinga ya mwili. Je, dokta, unaongeleaje kuhusu swala la kufanya mazoezi?
Yaani 80% ni vyakula ili uweze kupata kinga ya mwili iliyo sawa. 20% ni mazoezi. Ni jambo ambalo halipingiki, halikwepeki kutokufanya mazoezi. Usipofanya mazoezi, viungo vinapokea taarifa ya kwamba wewe ni mtu wa kujikunja tu. Kwa hiyo utaumwa, umezoea kustretch, maana kutembea ni kustretch. Sasa kama hufanyi zoezi lile, sasa kumbe miguu inyoke iende wapi? Acha iumwe.
Hata binadamu wa kale wote walikuwa ni watu wa kutembea, watu wa movement.
Yeah.
Mtu anaamka asubuhi, anapanda gari, anafika ofisini, anakaa kwenye kiti cha kuzunguka, chakula kinamkuta hapo hapo, akitoka hapo anarudi nyumbani, anaoga, anakaa kwenye TV.
Siku imeisha.
Huwezi kuwa salama. Huwezi kuwa salama kwa sababu hebu angalia, ameamka asubuhi, sijajua alikula nini hiyo asubuhi alivyoamka, maana wanasema wanaanza kusema breakfast, lakini ukimuuliza mtu lini ulikuwa umefast, hata hajui kama hiyo ni vunja mfungo. Ni Kiingereza lakini maana yake, tafsiri yake ni vunja mfungo. Sasa ule mfungo wewe ambao umeuvunja ulikuwa umefunga lini, masaa mangapi? Amepiga mswaki na dawa ambazo zina makemikali. Ametoka hapo ameshauriwa kunywa maji kwamba maji ni mazuri sana kwa afya. Amekunywa maji yenye makemikali. Ameingia kwenye gari, amewasha full kiyoyozi, anapata shida
Na zile spray ya perfume za kwenye gari
zile tena, bora hata hiyo AC. Lakini jamani, naomba niseme zile perfume ambazo siku hizi watu wanaweka kwenye magari, tena yale magari makubwa. Yaani naomba tu serikali ijue magari wanayowekewa yale, madereva wao wanawapenda sana mabosi zao, wanaweka yale zile perfumes kwa ajili ya kuweka hewa freshener, wanaita air freshener. Ile sio air freshener, ile ni tatizo kubwa sana. Kidogo kidogo unapata unadhuru afya yako. Ukijikuta wewe kila saa ni mchovu, ukijikuta wewe kila siku kichwa kinauma, kagua kwenye gari yako una hiyo kitu, itoe wiki moja. Naomba namba yangu ya simu nimetaja na nitataja tena na nitaendelea kutaja. Ukiona wiki moja umetoa hiyo air freshener kwenye gari na bado kichwa kinauma, naomba unitafute nifungulie kesi.
na mazoezi lazima ufanye,
Mazoezi hayaipo. Yaani nini, mazoezi ni lazima, hakuna excuse kutokufanya mazoezi. Kwa sababu usipofanya mazoezi, mwili unakuwa, kwa sababu ukifanya mazoezi kuna joto ambalo linazalishwa mwilini. Mwili una vitu viwili, vyote vinaenda kwa pamoja na vinatakiwa viwe kwenye balance. Vina baridi na vina joto. Sasa ukiona joto limezidi, ujue una shida. Ndio wale watu ambao wana chunusi, zile pimples nyingi. Ni ile watu unaona yani yeye muda wote yani ile yani joto mwilini, ukilishika sio kwamba ana homa, lakini ndani yake ukija kumbonyeza kwenye vidole vyake utajua kabisa hapa kwenye sehemu ya sinus, utajua kwamba huyu mtu ana shida. Lakini baridi ikizidi utamuona ana makamasi. Kipindi cha mafua ni kipindi ambacho watu wana baridi nyingi kwenye mwili, alafu baada ana baridi yeye hajui, lakini wakati huo bado kanywaji baridi kanapita.
na vitu vyenye sukari.
Sukari hilo ni tatizo, sitaki kulisema saa hizi. Ni kipindi kingine ambacho haswa kinahitaji maelezo ya kutosha. Lakini tuambizane ukweli. Kwa sababu ukisema nina kisukari, maana yake wewe una sukari ambayo zaidi ya kiwango kinachotakiwa kwenye mwili wako. Ili upone kisukari hicho, lazima uache sukari. Na sukari ni nini? Ni vyakula vyote ambavyo vinazalisha hiyo sukari. Sio sukari ya mezani ya chai, maanake watu wanahesabia hiyo. Lakini ni vyakula vyote vyenye kemikali ambazo zinakwenda kusababisha wewe kuwa na sukari nyingi kwenye mwili. Kwa kuanza lazima uanze kwa kuacha. Yaani stop. Ndio kufunga kunaanzia hapo, kupunguza milo kunaanzia hapo, na kula vyakula ambavyo vya kudilute na kuanza kutumia hizo sea moss ili siweze maana sukari ikikaa kwenye mwili, kazi ya sukari ni mwili una convert kuwa nguvu. Ndio maana watu wanakuambia nakula vyakula vya wanga ili upate nguvu. Kweli. Sasa una nguvu mpaka imepitiliza, hamna. Ukishakuwa na sukari, mwili hauzalishi hiyo energy. Matokeo yake unakuwa weak kuliko kawaida. Yeah.
Kwa hiyo unatakiwa uzingatie vyakula, unatakiwa uzingatie walau mara ngapi kwa mwezi au kwa wiki kutumia hizo ebo ambazo umesema ili uzidi kuimarisha kinga ya mwili. Na pia tunatakiwa kuzingatia mazoezi, maana mazoezi bila vyakula utapata matokeo stahiki, na pia vyakula bila mazoezi hamna matokeo stahiki.
Vyakula bila mazoezi.
Na kuna swala la hofu, na maana hofu inachangia sana kutokuwa kushusha kinga ya mwili. Kwa hiyo namna gani mtu aweze kuishi kupandisha kinga ya mwili kwa kuachana na hii swala la hofu, namna ya kupambana na hofu ili kinga yake ya mwili iweze kukaa sawa.
Asante mtangazaji. Hofu kama tulivyotangulia kusema ni chanzo kikubwa sana cha kushusha kinga ya mwili.
Tunatakiwa kujifunza kuachilia, kutambua na kuachilia. Ukishatambua kwamba hapa haijalishi una tatizo gani, haijalishi unaumwa nini, kwanza tambua kwamba mimi naumwa na kuumwa huku kuna mahali nimekosea. Kwa sababu nimekuwa na watu na wahudumia, ndugu mtangazaji, anakuja anakwambia, unamwambia, unamshauri kwa tatizo hili ulilokuwa nalo, chakula hiki, chakula hiki, kinywaji hiki, kinywaji hiki sio rafiki kwa afya yako. Anakwambia tena kwa akicheka, akamwambia aisee, sisi kwa kabila letu tulivyo kuacha hii kitu haiwezekani. Inaumiza sana, kwa sababu ukishasema haiwezekani, mwili haujui kwamba wewe unaongea unatania. Mwili hiyo ni kodi unaisoma kwamba kumbe hii kitu haiwezekani. Hakuna muujiza ambao utatokea kwa kuwaza kwamba hiki kitu mimi sikiwezi, siwezi kukiacha, kwa sababu, na sio kwamba labda ukikila leo unashiba mpaka kesho kutwa, ni ladha ya masaa tu, kwa sababu mara nyingi watu wanaokula vyakula ambavyo sio sahihi ni watu hao hao ambao wamekuwa wakihisi njaa mara nyingi. Kwa hiyo kumbe kuna vyakula ambavyo au kwa makusudi vimetengenezwa katika hali ya kumfanya mtu apate ile hamu ya kula mara kwa mara. Kwa hiyo ndio maana unakuta mtu anakuambia akiwa na stress, yani mimi unene huu nimeupata ese kutokana na stress. Stress alafu ikawaje? Ilivyokuwa hivi nikawa tu mimi najiridhisha kwa kula hivi kwa kula vile. Hofu ya kunenepa na yenyewe inamuongezea kunenepa, kwa sababu una hofu lakini hamna unachokifanya. Na kuogopa, kuendelea kuogopa hakukuondolei ukweli kwamba wewe sasa hivi unaumwa au ni mnene. Hofu ya kusema kwamba mimi yani mimi sijui hata nimekuaje, yani hofu hii hivi mimi nikiacha nitapata wapi nguvu? Unajiuliza nguvu za kufanyaje? Wewe sifanya, alafu uone je hiyo nguvu utaipata au utaipata. Kwa sababu kuna mdau wangu mmoja alikuwa anaumwa, lakini akaniambia, dokta, mimi bwana kwa siku ninakula nusu kuku. Asubuhi, mchana nakula robo na jioni, kila siku ya Mungu, lakini nakula kuku wa asili tu. Lakini mimi nikamuuliza nikamwambia ni sawa, je, unapata choo mara ngapi? Wewe kuku umempata ni vizuri tu. Akaniambia choo naweza nikakaa siku mbili sijapata, naweza saa nyingine nikapata mara moja. Nikamwambia ehe. Na hapo ni kijana hajafikisha hata miaka 45. Nikamwambia sikiliza, nikampa assignment moja tu kwamba wewe kilichopo sasa hivi hebu punguza, kwa sababu kuacha unasema ni uwezi, punguza. Nadhani kuna kitu alikipata kwangu, kwa sababu sasa hivi yeye ananishuhudia baada ya kuwa of course aliagiza dawa za kumsaidia hizo zenye mineral supplements za kumsafisha. Akaanza kufuata utaratibu wa kutengeneza green juice na smooth juice. Hapa tunapoongea, kama kuna siku ataweza kuja hapa Dar es Salaam, ni mtu wa mkoani, ataweza kuja aseme. Anasema ile hamu ya kusema kwamba lazima ale kuku kila siku kwanza imemtoka. Alifikia hatua ya kuwa anakula kuku mara moja kwa wiki, na hapa tunapoongea leo huyo bwana hali kuku na hali nyama kwa sababu ya tatizo aliyokuwa nalo. Lakini alikuwa na hofu akiacha hicho chakula atakula nini? Nilivyomueleza vyakula na namna ya kuviandaa, ananiambia sukari yangu yani imeshuka, imekuwa yani hata sijamaliza hii dozi ulionipa nashangaa sukari yangu imeshuka. Lakini kumbe vyakula alivyokuwa anakula vilikuwa sio rafiki kwa afya yake. Kwa hiyo hakuna mtu anayemzuia mtu kula, lakini unahofia ukiviacha hutapata furaha. Unahofia ukiviacha utaonekana wewe ni maskini. Kwa sababu huku Uswahilini kwetu mtu akila nyama kila siku yeye ndio alhamdulillah, maisha yake yanakuwa ni mashallah. Lakini sio kweli, kwa sababu mwisho wa siku wale wale ambao wanakula nyama kila siku ndo wale wale ambao tunapishana nao kwenye mabenchi ya kwenda kuwaona madaktari. Sio kwamba yule ambaye hali nyama haumwi. Kuumwa ni natural, kuumwa ni jambo la kawaida. Lakini kiungo kikiumwa, kwa sababu ni mwili wako umeumwa, utajua ni kitu gani utumie ili mwili wako ukae sawa. Kwa sababu ni sawa sawa nikienda mahali, mimi siendi na sufuria yangu au chakula changu kwenye take away. Nitakula kilichoandaliwa pale, nikifika nyumbani kwangu Nitatumia antioxidant, nitasafisha mwili wangu, nitaruhusu maisha yaendelee. Lakini huwezi kufanya hivyo kila siku eti kwa sababu kesho nitafanya antioxidant. Yaani leo umekula vibaya, kesho utasafisha. Kesho unakula vibaya, kesho sio sawa. Kwa sababu hakuna unayemdanganya. Mwili wako ukichoka hautapenda kujua kitakachokutokea. Hofu ni tatizo. Wengi ni mashahidi. Tumekuwa na vitu vingi katika nchi yetu. Ni kipindi gani tuliwahi kuwa na hofu ya dunia? Ni kipindi gani viongozi walitusaidia kuhimili hiyo hofu, na kilichotokea ni nini? The same applied kwenye magonjwa mengine. Usiwe na hofu ya ugonjwa wowote, na usipende kushikilia ugonjwa kusema mimi mwenye pressure, mimi sukari yangu, sisi wenye visukari.
Wewe sio ugonjwa,
Wewe sio ugonjwa, mwili wako ndio unaumwa, sio wewe. Na usiweze kuweka lebo kwamba mtu akikuona ajue kisukari kimekuja, kwa sababu wewe ni mtu unayekuja, sio kisukari ndio kinakuja kwangu. Sema mwili wangu unaumwa, umepimwa, umekuta una kisukari, ninafanya nini niutibie? Alafu ondoeni hofu. Mtu akikwambia kisukari hakitibiki au pressure haitibiki au kansa haitibiki, mwambie wewe huwezi kuitibu, lakini mimi naweza nikajitibu. Mimi nataka Praxeda nikuwezeshe wewe kujitibia magonjwa uliokuwa nayo, au uikinge familia yako iondokane na utegemezi wa kuishi kwa madawa, ambayo madawa hayo mwisho wa siku yanazalisha matatizo mengine, ikiwepo tatizo la kuwa kukosa uchumi imara ndani ya familia, ikiwepo kukosa furaha, ikiwepo kuendelea kuishi kwa stress kwa sababu kila saa unawaza utapata wapi mchango wa kwenda hospitali, kila saa na wake unaambiwa magonjwa ambayo unaambiwa hawezi kutibika ndani ya nchi. Hapa ndani ya nchi peke yake nanga inapaa. Leo tuende nje ya nchi. Nje ya nchi unaenda kutafuta nini wakati tayari una uwezo wa kujitibia mwenyewe? Hakuna ugonjwa usiotibika. Wakati tunaanza kipindi hiki nimesema una uwezo wa kutambua ugonjwa wowote kabla haujawa ugonjwa, una uwezo wa kuutibu, una uwezo wa kuuzuia. Ni kiasi cha wewe kuwa tayari kujua namna gani ya kufanya hivyo.
na kuandaa mwili wako ili uweze kukupa taarifa hizo. Na vipi kuhusu swala la usafi? Usafi kwenye kuimarisha kinga ya mwili, usafi wa mwili, usafi wa mwili, usafi wa mazingira yako unachangiaje pia swala?
Usafi wa mwili kwa maana ya kwamba chochote unachokula, nimesema, kinakupa au afya au kinakuharibia afya yako. Kula chakula ambacho kina uhai ili upate huo uhai. Kusafisha mind, safisha ubongo wako na uelewa wako, kwa sababu pokea taarifa hizi mpya ili ziweze kukufanya uwe mpya, kwa sababu tumekuwa katika maisha ya kufundishwa hiki usile, hiki ule, hiki usiguse, hiki ukigusa ndo chenyewe. Sasa hivi anza kuipa akili yako, maana ndio usafi wenyewe. Umekuwa ukiapply maisha hayo muda wote, lakini sasa hivi umeweza kusema hata mbona nimekuwa nikila vyakula hivi miaka yote hii na bado nimepata matatizo. Lakini sasa kiliocho sasa hivi, hebu badilisha gia, alafu uone gia hii itakupa nini. Hiyo ni kusafisha akili kwa maana ya kupokea vitu. Lakini mazingira uliyokuwa nayo ni vizuri sana. Nimesema mwanzo kwamba huwezi kuwa ndani yako una microwave alafu huna kifaa cha kuprotect mionzi, alafu ukasema wewe ukasema una afya nzuri, utapata afya.
Uwezi kufanyaje dokta?
Huwezi kuwa na microwave alafu huna kifaa cha kushika ile mionzi ya kwenye microwave, ukatarajia chakula utakachokula kutoka kwenye microwave kitakufanya uwe salama. Na usipokuwa salama, stress inakuwa ni haiepukiki. Stress ukiipata, ujue kinga yako ya mwili imeshuka. Ikishashuka hakuna biashara itakuwa imeishia hapo. Mazingira ambayo tunayasema ya nje, nadhani nimekuwa nikisema labda kwenye magrupu yangu, kama nitakuwa sijasahau, kwamba watu waliokuzunguka wanachangia sana wewe kufikia malengo yako unayoyataka. Haiwezekani unasema mimi siwezi kwenda kula nyama fulani, lakini kampani yako haisemi tutoke out. Lakini na wote mnatoka nyumbani kabisa, mnajua mnaenda kula kitimoto mahali fulani.
Alafu ukifika pale sema mimi sili. Sio kweli, kwa sababu unaenda yani hiyo sasa wewe ndio utakuwa utaumwa kuliko hata wale waliokula. Kwa sababu moyoni unataka, lakini unasema ni kila, hebu labda nionje kamoja tu. Sasa kako kamoja bado umekula, lakini pia lazima utambue kama unataka kwenda, sema leo nakula chakula fulani sio kizuri kwa afya, lakini nakula, acha nikitoka nitafanya ABCDs, lakini usizoeshe mwili. Lakini ukianza kusema I say wenzangu watanionaje? Ukiishi kwa ajili ya wenzako, kubali kwamba wenzako watakuona ukiwa peke yako kwenye benchi ya kwenda kwa daktari.
Ndugu wasikilizaji wetu hapa Mtawala Radio, mnajua mmemsikiliza vema dokta wetu Dr. Kokuhirwa Makanshu, na maswali ni mengi, na sasa tunaelekea kipengele cha kujibu maswali na kuchangia. Tutarejea hivi punde, usitoke, tunakuja awamu yetu ya mwisho, kwa hiyo endelea kuwa nasi.
Je, ni nani angeweza kututoa chini mavumbini? Maana kila mtu alitukata, ila Mungu akatukumbatia. Je, ni nani angeweza kutuinua, kutuweka juu? Maana kila mtu alitukata, ila Mungu akatuinua. Je, ni nani angeweza kutupatia nafasi? Maana kila mtu alikata, ila Mungu akatupatia. Hakuangalia elimu zetu, hakuangalia mionekano yetu, aliangalia mioyo yetu, kwake tukapata kibali. Amefanya Mungu, amefanya, amefanya Mungu, amefanya. Haikuwa rahisi kwa akili zetu, amefanya, amefanya, amefanya Mungu, amefanya, amefanya Mungu, amefanya. Haikuwa rahisi kwa akili zetu, amefanya, amefanya. Je, ni nani angeweza kutukubali jinsi tulivyo? Maana kila mtu alitukata, ila Mungu akatukubali. Si elimu zetu, si ujuzi wetu, ila neema yake imetuweka hapa. Haikuwa rahisi. Vile namna neema yako inafanya, hakuna elimu inaweza fanya. Hata kama ikishindana, hata kama ikipambana, neema yako itashinda. Hakuangalia elimu zetu, hakuangalia mionekano yetu, aliangalia mioyo yetu, kwake tukapata kibali. Amefanya, oh, amefanya, Mungu amefanya. Haikuwa rahisi, rahisi. Amefanya Mungu, amefanya. Ni yeye tu, si mwanadamu.
Dey wither, it feel in my soul. Your love not dey bitter, it no fit be agbo. I call you my pillar, my crown you restore. Sometimes I find it hard to explain it, explain it. So it's a supernaturally something, more than ordinary, uncommon. You dey pamper me a lot. You the same, you never change color. Supernaturally something, more than ordinary, uncommon. Reason why I find it hard explain it oh. Love, helele, love, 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 helele.
Yes, ndugu wasikilizaji wa redio yetu Mtawala Radio, tunaendelea na kipindi chetu
Yani kama
cha Turudi Eden na tumefika hatua ya maswali na majibu, na hapa mada ya leo tulikuwa tunaongelea namna ya kupandisha kinga ya mwili, na tupo na Dr. Kokuhirwa Makanshu, na kipindi hiki kipo kila Jumamosi kuanzia saa 11 mpaka saa 1 usiku. Swali lako unaweza ukatuma kwenye namba 0754 501193. Unaweza ukatuma kwake au ukatuma kwangu pia kwa namba 0746 95 67 74. Hapa kuna swali la kwanza limefika hapa. Kuna msikilizaji mmoja ameuliza, je, hizo antioxidants ni zipi za kusafisha mwili?
antioxidant ni chakula chochote ambacho kinaongeza oksijeni kwa wingi kwenye mwili na kinakuwa na kisafisha sumu, kwa sababu kama oxygen circulation au mzunguko wa hewa ya oksijeni iko vizuri, magonjwa yakae sehemu ambayo hakuna mkwamo. Antioxidant ni vyakula ambavyo vina ukijani kwa wingi, vyakula ambavyo vina chlorophyll na vyakula ambavyo mara nyingi unavila katika uhai wake. Ndio maana nimekuwa nikisema kuhusu green juice, na ndio maana nimekuwa nikisema smoothie. Smoothies ambazo mara nyingi nimekuwa nikitengeneza na nikishauri watu watengeneze. Kama sasa hivi ni matunda ya msimu, angalia ni maembe, lakini make sure kwamba unapata na majani. Majani ni mengi sana, ambayo kila aina ya jani ambalo ni edible, jani lolote linaloliwa lina antioxidant properties. Sasa ni jani lipi? Kama ni mboga za majani tunazozifahamu ni sawa, ambazo ni za asili. Kama sio, lakini uwe uko maeneo ambayo kuna mifugo, hiyo mifugo itumie kama sample, kama maabara yako, kwamba ukiona sungura anakula majani fulani na wewe chuma ule, haina shida. Ukiona labda mbuzi amekula majani fulani na wewe kula, haitakuwa na matatizo kabisa kwako. Lakini pia peppermint, wengi tunakumbuka sana peppermint kwamba ina antioxidant properties nyingi sana. Lakini pia cinnamon ina antioxidant kwa wingi, na hivi ni vyakula ambavyo viko kila mahali. Lakini kuna machenza, msimu wa machenza, kula machenza kadri unavyoweza. Lakini pia kuna nani, cloves,
Karafuu,
karafuu. Karafuu ni vyakula unaweza ukaona wenzetu tunachukulia kawaida tu kama viungo vya chai, lakini kumbe kadri unavyotumia viungo hivi vya chai ndivyo ambavyo unaondoa sumu kwenye mwili wako. Kwa hiyo kuna kila sababu ya wewe hizi rosemary, ukienda Kariakoo mara nyingi, mimi nadhani tuna kila sababu ya kukubali. Pale tukishindwa tukubali kama tumeshindwa, tunakopatia tuseme tumepatia. Jioni hii asubuhi sana au jioni kuanzia saa 10, nendeni Kariakoo au nendeni pale Kisutu. Wewe mfuate muhindi nyuma, kama umekosa hakuna mbuzi wa kumfuata ili uweze kujua ni vyakula gani ule, mfuate muhindi au mchina nyuma. Ukiona amenunua mboga fulani na wewe chukua. Manake ni antioxidant nyingi wanazo. Kuna zile pilipili ndefu zile, zile za nyekundu sana ndefu zile.
black pepper,
No. Zile no, black pepper ni na nini? Black pepper ni pilipili manga.
pilipili manga.
Mimi naongelea pilipili kabisa, pilipili ndefu hivi, sio pilipili kichaa au pilipili mbuzi. Kuna pilipili fulani ndefu zina antioxidant properties kwa wingi. Tangawizi tushasema. Kwa hiyo mwisho wa siku Viko vitu vingi ukitumia turmeric the same. Kwa hiyo ninaongea kama naenda randomly, lakini naomba niseme kwa sababu sisi hatuna mtaala wa kwamba safari hii syllabus inaenda, kwa sababu hayo masyllabus ndio yametufikisha hapa. Saa hizi tunazeeka, hatujui hata vitu gani tule tuwe sawa. Ukitaka kuwa safisha mwili wako, ukitaka kuenergize mwili wako, ukitaka kufanya mwili uwe na nguvu, ukitaka kuwa na nuru. Narudia tena, siongei kwa sababu mimi ninazalisha products za afya. Ninaongea kwa sababu popote tutakapokuwa, kwa sababu siwezi kuisupply Tanzania nzima peke yangu wala dunia nzima peke yangu. Niko na watu ambao wako worldwide. Ukipata ni sea moss, pata sea moss ambayo ni natural grown, lakini pia imeandaliwa na mtu ambaye ana energy, ambaye anataka wewe unayeinunua mwisho wa siku ikuponye upate matokeo. Kwa sababu kuna issue ya biashara, lakini kuna issue ya huduma, kwamba ninafurahi nikisikia mgonjwa fulani alikuja akiwa na tatizo fulani, baada ya mwezi mmoja akiwa chini ya uangalizi wangu amepata matokeo. Kwa hiyo antioxidant ni vyakula vyote ambavyo vinaruhusu mzunguko wa oxygen kupatikana kwa urahisi na kwa wepesi kwenye mwili yetu.
Na kwa kuongezea hapo antioxidants ni kwamba ni mwili una aina mbili, una antioxidant na kuna kitu kinaitwa free radicals. Kwamba hizo free radicals ni pale ambapo mwili unakosa oxygen ya kutosha, unatengeneza kama vibabo, yani mwili unakuwa na upungufu wa oxygen. Mwisho wa siku unapelekea matatizo kama uvimbe, damu inakuwa ina madini ya kutosha yaweze kusafirisha damu, mwisho wa siku unakuwa mgonjwa.
Hata ile magonjwa sasa hivi ya kidney stone, gallbladder stone, jamani, zile sio stones, zile ni clotting of blood, ni damu zinaganda kwenye sehemu husika za viungo, na zile zinatokana na ulaji wa vyakula ambavyo sio hai, mnavijua, ambavyo sio hai, vile vya kunyonga na kuchinja. Alafu vingine ni kwa ajili ya kutokuwa na mazoezi kama tulivyosema tangu mwanzo.
Na hapa kuna swali jingine, kuna mtu ameuliza, je, ni faida gani za kunywa maji ya moto asubuhi kwa kinga ya mwili, kwa kuwa ameona hili swala la maji ya moto asubuhi linaongelewa sana.
Naomba nijibu kwa kutumia mfano pia. Wengi wa mama ni wapishi na baba hata kama sio wapishi, tunakula vyakula vyenye mafuta. Ukiosha sahani kwa maji ya baridi na ukiosha sahani kwa maji ya moto, bila yote vyote umeosha bila sabuni, lakini nini matokeo yanayopatikana? Tumbo lako ni sahani ya mwili wako. Kunywa maji ya uvuguvugu asubuhi ni kwa ajili ya kusafisha sahani yako ya mwili iweze kutakata. Lakini pia inafanya kinga ya mwili kupanda, kwa sababu ukinywa maji, manake maji ni uhai, asilimia nyingi za mwili wetu inategemea na maji. Kwa hiyo kama ukiwa na maji mwilini, na ikiwa ndio kitu cha kwanza kwenye, kwa sababu tuna zile elements za dunia, maji ni moja ya element kuu katika uumbwaji wetu na katika uumbaji. Kwa hiyo maji hakuna namna ambavyo utayaskip. Tunaongelewa, tumezoea tu kusema kunywa maji mengi, kunywa maji mengi, lakini hakuna mtu anayejua ni wakati gani wa kunywa maji, ni wakati gani usinywe maji.
Hapo pia kwenye maji niliona kuna tafiti moja inasema kwamba unapolala mwili wako unatumia kiwango kikubwa cha maji, na ukiamka ubongo wako unahitaji sana maji. Ndio maana watu wengi wanashauri walau kitu cha kwanza unapoamka upate hata glasi mbili za maji. Vipi dokta kuhusu hilo?
Ni kweli, yani manake ukiangalia ukinywa kwa mfano maji ya shungite, naongelea hiyo kwa sio ni kwa ajili ya promotion, but ninaongelea kitu ambacho kwa wale wenye maji kwenye mawe ya shungite wanaweza wakasema, ukinywa maji glasi mbili kabla ya kulala, ukija kuamka asubuhi, rangi ya mkojo, ladha ya mkojo, wingi wa mkojo vinakuwa ni tofauti na ukiwa umekunywa maji ya kawaida. Kwa hiyo manake tumesema maji ya shungite yale mawe yanaongeza oxygen kwenye ubongo. Kwa hiyo kumbe kama maji yanatakiwa kufanya kazi usiku, kwa sababu tumesema mwili unatoa sumu usiku, huwezi kuosha chombo kama huna maji. Yaani tunachukulia mfano mwepesi ambayo tunaitumia majumbani.
Okay, hapa nahisi hilo swali limejibiwa vyema. Kuna swali lingine hapa linasema ni muda gani unaweza kuchukua kuona mabadiliko ya kinga mwili baada ya kubadili mtindo wa maisha?
Mimi ninachotaka kusema, wewe jiachilie, just be. Let it go and just be. Kwa sababu mpaka mwili ulisema hukusikiliza, mpaka ukashindwa kusema ukaanza kuumwa, sasa ukakuachia mwenyewe, sasa shida yako ukaanza kuumwa, ukaacha kuendelea.
Ni miaka isiyopungua pengine 10. Umetumia ushauri wa Praxeda ndani ya mwezi mmoja au wiki moja, unataka matokeo. Sio kweli. Lazima tujipe muda, kwa sababu hii ni mfumo wa maisha completely.
Okay, hapa kuna mwingine hapa ameuliza swali juu ya familia yake. Anasema kwenye familia yake kuna watu wenye magonjwa mara kwa mara, ni hatua gani anaweza kuchukua kuwalinda? Kwenye familia yangu kuna watu wenye magonjwa mara kwa mara, ni hatua gani naweza kuchukua kuwalinda?
Familia yako kama unaipenda, unatakiwa kuchukua hatua zile zile ambazo nimezitaja tangu mwanzo. Lazima kuanza kusafisha kwa sababu tayari wameshachafua. Alafu baada ya hapo warudi tu kwenye reli. Kurudi kwenye reli ni kula vyakula ambavyo nimevitaja hapa na kufuata utaratibu sahihi, kwa sababu hakuna magonjwa ya kurithi. Tunarithi mfumo wa maisha, tunarithi lifestyle. Babu alikuwa anakula nyama, mama akala nyama, mtoto amekula nyama, mjukuu anakula nyama. Hakuna ambaye anarithi kisukari, anayerithi. Hata vile visukari vinazaliwa kwa watoto wachanga ni matokeo ya mama alichokuwa akila wakati akiwa mjamzito. Matokeo ya mtoto ni matokeo ya alacho mama mzazi.
Okay, hapa kuna swali jingine linauliza, je, kuna lishe maalum ya kuwasaidia watu wenye changamoto za kinga dhaifu ya mwili?
Ndiyo
Tuendelee.
lishe maalum, kwa sababu huyu ambaye tayari ana kinga ambayo ni dhaifu na mimi ambaye kinga yangu haijawa dhaifu, tunakula chakula kimoja, kwa sababu kila chakula tofauti na mimi kinga yangu itakuwa kama ya kwake. Kwa hiyo kama yeye anataka kupata kinga sahihi, inatakiwa ale chakula ambacho yule mwenye ambaye kinga yake iko juu ajue anakula nini. Sasa hivi kipindi chetu ninaona kinakaribia tu, akijaisha lakini kinakaribia. Hatuwezi kujibu maswali yote kwa muda mrefu. Ila ninachoweza kusema, kwa sababu nitatoa namba za simu, nina mara nyingi natoa ushauri, mara nyingi nina magrupu, nina madarasa, mara nyingi watu wanakuja mpaka ofisini kwangu kwa ajili ya kupata ushauri na kupata huduma mbalimbali za kiafya. Naomba niseme uwezekano wa mtu kupata afya, haijalishi anaumwa nini, inawezekana.
Kwa hiyo wewe mwenye hilo tatizo kwamba vitu kama hii kuhusu lishe ni kwamba yule mtu ambaye ni vitu ambavyo unatakiwa ule ili upandishe kinga yako ya mwili, hivyo hivyo na mtu ambaye kinga yake ya mwili kwa muda huo anajiona ipo sawa, ndivyo anavyotakiwa kula. Hivyo ndivyo ambavyo nimemuelewa dokta.
Ndio maana yake.
Okay, hapa tumebakiza dakika chache, ngoja tumalizie maswali matatu ya mwisho. Kuna swali linasema, kuna tofauti gani kati ya kinga ya mwili ya mtu mzima na mtoto?
Kabla hujawa mtu mzima ulikuwa mtoto. Kabla hujawa mtoto ulikuwa mimba. Kabla ya kuwa mimba mama alikuandaa. Havitengamani. Ili upate mtoto mwenye afya, sharti apite kwenye tumbo lenye afya, aje apite kwenye via vya uzazi vyenye afya, aje anyonye maziwa yenye afya, anapoanza kula ale chakula sahihi, anavyoendelea kukua ale chakula sahihi. Kwa hiyo kumekuwa na cases nyingi, watoto wachanga wanakuwaga na ile shida gesi, ngili, sijui nini, lakini yote hayo ni matokeo ya alacho mama. Kwa maana hiyo sasa, utofauti wa mama ale nini na mtoto ale nini, wanakula chakula kimoja kwa ujazo tofauti kulingana na mahitaji ya wakati huo, kulingana na umri wake. Portion ndizo tofauti tu, lakini vyakula wanatakiwa kula vyakula sawa sawa. Katika vyakula ambavyo sijavitaja ndio nimekumbuka sasa hivi jamani, kuna uyoga wa asili. Wengi wamekuwa wakisema, ukimwambia mtu uyoga pori utasikia una sumu. Sijui kwa nini kuna hii hali. Uyoga ambao unaliwa ni mwingi na watu wengi ni kwa bahati mbaya tu na mara chache wanapataga kula uyoga wenye sumu, lakini uyoga wa asili ni mzuri, unapandisha kinga mno. Kwa hiyo lazima tule vitu kwa msimu. Kipindi ambacho ni msimu wa uyoga, mikoa ya kusini, Njombe, Iringa na Songea na huko Mtwara, unapatikana sana.
Mimi kuwa Kagera hainizuii kupata uyoga kutoka Mtwara.
Uyoga tunaita ni kama nyama ya asili.
Hiyo ndio nyama ya wewe, kwa sababu ukiupata ukiwa mbichi ni sawa. Ukipata uliokaushwa wakikuandalia vizuri, kwa sababu kama unakuwa serious na afya yako, make sure wakati wa msimu wanakuandalia uyoga ambao hauna mchanga, kwa sababu changamoto kubwa ambayo nimeiona kwenye chakula hiki ni mchanga.
Okay, kuna mmoja hapa anasema asante sana kwa kipindi hiki cha leo, tumepata maarifa ya thamani juu ya kuimarisha afya ya kinga za mwili wetu. Tumejifunza mambo mengi ya kutusaidia kuboresha afya zetu na kujikinga na magonjwa.
Asante.
Tunashukuru kwa uelewa waliotupa kwa nafasi ya kuuliza maswali. Mungu awabariki kwa kazi nzuri mnayoendelea kufanya ili kuelimisha jamii.
Asante sana.
Okay, swali la mwisho, ninaweza vipi kutambua mwili wangu unahitaji zaidi ya vitamini au madini ili kuboresha kinga?
Mimi ninachoweza kusema, mwili haujaumbwa kwa alphabetical order. Mwili haukuumbwa kwa alphabetical order. Vitamin A, vitamin B, vitamin C na kuendelea. Kila chakula chenye madini ukikila kina vitamini ndani yake. Kila chakula cha madini chenye madini unachokula kina vitamini ndani yake. Utambuzi ni wewe kujua tu kwamba leo nimekula nini, nimekula mashina, nimekula matawi, nimekula mizizi. Hivyo tu. Wala uhitaji, watu uhitaji. Ukitaka kujua kwamba una tatizo, hata kama ujioni una homa, toa siku njoo ufanye body check up. Gharama yake ni ndogo au haipo au ni ndogo, lakini tunachotaka kusema, nimesema una uwezo wa kutambua kwamba una tatizo au huna tatizo kupitia mikono yako na viganja vyako. Nikikufanyia wewe, wewe utaenda kuifanyia familia yako wewe mwenyewe. Karibu.
Sasa muda unazidi kutupa mkono hapa. Maswali mengine namba ambayo hajajibiwa mtamtumia dokta inbox kwake. Namba yake ni 0754 50 11 93. Dokta, neno la mwisho la kumalizia.
Mimi naomba niseme kuishi bila magonjwa inawezekana. Tunatakiwa kujua kwamba afya iko mikononi mwetu. Asante.
Okay, ulikuwa nami mtangazaji wako Davis Katunzi. Kipindi hiki kinaitwa Turudi Edeni, kuishi bila magonjwa inawezekana. Ni kipindi maalum kwa ajili ya kuchambua elimu ya afya sahihi ya asili. Kitakuwa kinafanyika kila Jumamosi hapa Mtawala Radio. Kutusikiliza ni kupitia hii ni online radio na tunapatikana kwa kupitia www.mtawalaradio.online, au unaweza ukaingia tu online ukasearch Mtawala Radio. Kwa hiyo kama una swali, una kitu chochote, Dokta, tunaomba mawasiliano yako, mitandao yako ya kijamii.
Mawasiliano yangu kama ulivyotangaza ni 0754 50 11 93. Kwenye WhatsApp inakuwa ni vizuri zaidi, lakini pia kwenye page yangu ya Instagram ambapo ni account yangu ni Pmakanshu.
Je, YouTube upo?
Kwenye YouTube nipo the same account. Karibuni sana.
Okay, tunawashukuru wasikilizaji wetu. Naomba Dokta leo atufungie hata kwa kushukuru kidogo.
Asante sana ndugu mtangazaji. Mimi naomba niseme asante Mungu, asante asili, kwa maana nyie mmetuwezesha, Mungu umetuwezesha kuwepo hapa. Hii imetokea sio kwa bahati mbaya, ila ulishapanga iwepo na hakika itaendelea kuwepo. Tunashukuru ancestors wetu kwa sababu wao ndio wazazi wetu, wazazi wetu kupitia kwao leo hii tuko hapa. Tunakupa sifa na tunakupa utukufu ili tuweze kuishi maisha yenye furaha, na tunataka iwe hivyo kila wakati. Asante.
Hakika kuishi bila magonjwa.
Inawezekana.
Asante, nawatakia jioni njema na usikilizaji mwema wa vipindi vyetu ambavyo vinafuata hapa Mtawala Radio, duniani kama mbinguni.
Kama mbinguni.
Love, helele. Honestly, I find it hard to explain it though.
Your love really make me shiver. Yeah, with you they bring me nearer. Take my yoke and take my burden. You can take my burden. Use your blood cover me holy. Got a feeling in my soul, feeling me like it be river. Got a feeling in my soul. God the Father, you be healer. Got a feeling in my soul.
You be river. Honestly, I find it hard to explain.
Things and times change.
Explain it so.
Love,
El Shaddai, El Shaddai. Me call upon the Father for help and you.